Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Chikulweno. Karibuni. Serikali imewataka wadau wa maendeleo kutekeleza ahadi zao za kuchangia bajeti ya Tanzania ili kuwezesha kufikiwa kwa malengo ya maendeleo iliyojiwekea. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa mwaka wa kupitia misaada ya bajeti ya mwaka 2011, Waziri wa Fedha na Uchumi Mheshimiwa Mustafa Mkulo amesema katika mwaka wa fedha 2011-2012 asilimia 7 kati ya asilimia 95 ya misaada ya bajeti haijafikisha ahadi, hali inayosababisha changamoto kubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Let me use this opportunity to request our development partners to continue using the GBS modality and to increase the GBS share in their portfolio. The government on its part will continue to strengthen its systems and processes for ensuring that the funds received are effectively allocated, managed and accounted for in support of the country's growth, development and poverty reduction efforts.
Kiongozi wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya Balozi Tim Clark amesema Tanzania inaendelea kukabiliwa na changamoto za kibiashara na mazingira ya uwekezaji ambayo hayahitaji kutatuliwa na uhamasishaji wa wawekezaji wa ndani na nje pekee, bali kuwainua wajasiriamali wadogo wanaotengeneza ajira na kukuza uchumi.
Immensely helpful in getting us on the same page vis-a-vis finally rated a path for 2011. It's my hope, it's our hope as development partners, that we now get into the details of these results and celebrate our success and work out a menu of options for the remaining challenges.
Utafiti wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF umebaini kuwepo kwa ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili wa kijinsia kutoka 3,500 mwaka 2009 hadi kufikia 5,800 mwaka 2010. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani zitakazoanza Novemba 25 mwaka huu, mratibu wa kitaifa wa WiLDAF Dr. Judith Odunga amesema miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara bado asilimia 53 ya wanawake wanaafiki mume ana haki ya kumpiga mkewe kwa sababu yoyote.
Taifa likiwa limejaa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa makundi fulani ya watu, mathalani kwa wanawake au albino au wanyonge wa aina yoyote, basi uhuru wa kweli unakuwa haupo, na nchi hata ikiwa na uhuru wa bendera itakuwa imekosa uhuru wa kweli kwa watu wake.
Dr. Odunga licha ya kuwataka wananchi kujitokeza katika viwanja vya Don Bosco jijini Dar es Salaam, amesema Tanzania kama nchi nyingine duniani imekuwa ni sehemu ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa kuelimisha jamii na kujenga uelewa kuhusu ukatili wa kijinsia kama uvunjaji wa haki za binadamu na kijamii, kitaifa, kikanda na kimataifa.
Wakala wa Taifa wa Uzalishaji wa Mbegu Bora za Kilimo unakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maghala ya kuhifadhi mbegu bora za kilimo kutokana na kuongezeka uzalishaji, hivyo kulazimika kukodisha maghala kutoka kwa taasisi na watu binafsi. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti.
Hayo yamebainika wakati wa ziara ya ujumbe wa bodi ya ushauri wa wakala huo waliotembelea maghala mbalimbali ya kuhifadhi mbegu yakiwemo yaliyo kwenye wilaya za Morogoro na Mvomero, ambapo mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya ASA Dr. Nicodemus Chilima, pamoja na kuzungumzia mikakati zaidi ya kuongeza uzalishaji, amekiri ukosefu huu wa maghala kuwa ni changamoto kubwa katika kuhakikisha wanaendelea kuzalisha na kuhifadhi kwa ubora mbegu bora wanazozalisha ili ziweze kumfikia mkulima wa Tanzania.
Hatua za dharura ni kama hizo nilizosema kwamba tunaweza kukodi kwingine. Tumejaribu kufanya hivyo. Hivi leo tutatembelea sehemu huko Dakawa huko kuona sehemu ambayo tumeweza kuhifadhi kwa kukodi godown. Hata ile godown tulikuwa tumemkodisha mtu mwingine akawa anafanya mambo yake huko, tena sio uzalishaji mbegu. Sasa badala yake sasa tumepata changamoto kwamba sasa hivi hata godown zetu ambayo tulikuwa tunakodisha wengine tumekuwa tunakodi kwingine.
Akizungumzia uzalishaji wa mbegu bora za kilimo, mtendaji mkuu wakala wa taifa wa mbegu za kilimo ASA Dr. Freeman Mizambwa amesema serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika wameendelea kuwaongezea vifaa kwa ajili ya kufufua na kupanua mashamba ya taifa ya mbegu, na sasa pamoja na vifaa vingine Wamepata matrekta makubwa mawili watakayoyaelekeza katika shamba la Msimba lililopo Kilosa mkoani Morogoro ili kuongeza zaidi uzalishaji.
Hii ni sehemu tu ya mkakati ule wa serikali wa kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbegu bora zinapatikana hapa kwa wingi kuliko kuagiza nje. Serikali inasisitiza hilo kwa sababu huko nyuma tulianza kupata matatizo, wenzetu wa nje wanafunga mipaka, hatupati mbegu bora.
Hivi karibuni wakala huo umepokea kutoka serikalini vifaa vya kisasa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.7 kutoka nchini Brazili, ikiwemo chisel plow inayotumika kubomoa maeneo magumu ya ardhi, seed drill inayotumika kupandia mbegu zenye punje ndogo zikiwemo za mtama, ufuta na mpunga, room plow inayotumika kurahisisha kulima eneo kubwa katika muda mfupi na kulainisha sana udongo, pamoja na seed planter ambayo inaweza kutumika kupandia mbegu na kuweka mbolea kwa wakati mmoja. Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.
Watu wawili wamefariki dunia huku magari mawili yakisombwa na maji na basi moja la abiria likinusurika kutumbukia katika mto katika barabara kuu ya Arusha Makuyuni hadi lango la hifadhi ya Ngorongoro kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo wilayani Monduli. Mwandishi wetu Novatus Makunga anaripoti kutokea Makuyuni.
Aidha, mvua hizo zimesababisha nusu ya daraja katika eneo la Makuyuni kumeguka na kusababisha magari zaidi ya 100 kukwama kwa zaidi ya saa 5 baada ya lori lililojaribu kupita kwenye kipande kilichobaki cha daraja hilo kunasa katika matope. Kutokana na mvua hizo, hali ya barabara hiyo ambayo ni muhimu hasa kwa shughuli za utalii kuelekea katika hifadhi za taifa za Serengeti, Ziwa Manyara na Ngorongoro ni tete kutokana na kuwepo kwa uwezekano wa daraja hilo kubomoka kabisa katika muda mfupi ujao. Shuhuda wa tukio la watu waliofariki Bwana Ramadhani Huseni na mmoja walioshuhudia Bwana Basil Lule wamesema kwamba waliofariki walikuwa dereva na utingo wa Scania iliyokuwa imebeba tingatinga na lilizolewa na maji yaliyokuwa yakipita juu ya daraja hilo.
Lakini leo kwa bahati mbaya maji yalizidi kiwango. Wenzetu waliokuwa mbele wakatathmini kwamba gari yao ni nzito, ina katapila, ina na greda juu, kwa hivyo yale maji hataweza kuigeuza ile gari. Walivyofika katikati, yale maji yalifanya kuitikisa ile gari, ikageuka, ikachukuliwa na maji na wakafunikwa na maji. Wamefariki watu wawili, tanboy mmoja na dereva.
Yaani kama mimi hapa ni kwamba nimetoka hapa mahali kuna ajali imetokea hapa. Nimeenda kujiji kama kilomita 1 huko. Ogelea kwenye maji, nikawa nayafuata jinsi ninapoenda, nikafika kule nikapata nikadaka mti nikatulia hapo mpaka maji yakapungua. Lakini hapo nitakuwa nilikunywa maji mengi sana.
Aidha, katika tukio lingine, basi lililokuwa na abiria zaidi ya 60 la kampuni ya Raklome linalotokea Karatu kwenda Rombo mkoani Kilimanjaro nalo lilinusurika kusombwa na maji na polisi wanamshikilia dereva kwa uzembe wa kutaka kubahatisha kuvuka sehemu hiyo. Mkuu wa wilaya ya Monduli Bwana Joika Kasunga amesema kwamba wanafikiria kuzuia magari ya uzito wa zaidi ya tani 10 kutumia barabara hiyo kutokana na madaraja zaidi ya 5 kuhitaji matengenezo ya zaidi ya shilingi milioni 500.
Lakini pia tunawasihi hata wenye magari madogo, wakishafika Makuyuni wanapoelekea Mto wa Mbu, wawe waangalifu sana kwenye madaraja yote ya njia hiyo, kwa sababu kwa mvua zinavyoelekea mwaka huu zinaweza kutupa matatizo makubwa kwenye barabara hiyo.
La madaraja ambayo yako katika hii njia kuu ambayo inaunganisha kati ya mji wa Arusha na Karatu, lakini kubwa zaidi hatima ya haya madaraja mpaka sasa hivi haijafahamika. Lakini hii ni miongoni mwa ajali ambazo zimetokea katika maeneo haya baada ya moja ya malori ambayo ilikuwa limebeba mtambo lilizolewa na maji nyakati za asubuhi na baadaye kuzama katika ili daraja. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya Makuyuni katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Zaidi ya hekta 40 za mashamba ya bangi zimegundulika katika hifadhi ya msitu wa Makere Kusini wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ikiwa ni sehemu ya mazao mbalimbali yanayolimwa katika hifadhi hiyo kinyume cha sheria, huku wananchi wakikanusha kuuawa kwa watu katika operesheni ya kuondoa wavamizi. Kutoka Kasulu mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Deogratus Nsokolo anaripoti.
Hayo yamethibitishwa na uongozi wa serikali na wananchi wa vijiji vya Kagerankanda na Mvinza mbele ya Waziri wa Mali Asili na Utalii Ezekiel Maige aliyetumwa wilayani humo na Waziri Mkuu kufuatilia taarifa hizo walizotoa wabunge hao bungeni, wakidai kuwa watu wawili wameuawa, wanawake 6 wamebakwa na watu katika kijiji hicho wanalala juu ya miti, na kwamba nyumba kadhaa zilichomwa pamoja na mali kuporwa wakati wa operesheni hiyo katika kata ya Kagerankanda.
Lakini taarifa ya kusema kwamba kuna nyumba iliyochomwa ndani ya Kagerankanda kijiji hapa au mtu aliyokufa hapa, mheshimiwa, sisi hatuna taarifa hizo.
Kwa matatizo haya ambayo yamesemekana kwamba yamejitokeza katika operesheni hii, hakuna mwananchi wangu ambaye amepatwa na tatizo hilo, labda la kuuawa ndugu yake, kubakwa ndugu.
Awali akitoa taarifa kwa Waziri Maige, kaimu mkuu wa wilaya ya Kasulu Bwana Dani Makanga alisema katika operesheni hiyo zaidi ya watu 100 wamekamatwa, kati yao 12 wakiwa raia toka nchini Burundi, na kwamba wamekuwa wakilima katikati ya msitu, huku mkurugenzi wa misitu na nyuki nchini Dr. Felician Kilahama akieleza kuwa viongozi wamechangia uharibifu huo kutokana na kuwahamasisha wananchi kuendesha shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ya msitu.
Ziko mashine za kusaga polini na yako mashamba ya bangi katika hifadhi ambalo linakadiriwa kuwa na hekta 40, yani ekari 100. Hilo shamba lipo ndani ya hifadhi.
Wanakuja wahamiaji, lakini mwenyekiti anajua mpaka uko wapi, anamwambia nenda kalime kule. Ukimuuliza uko wapi hapa, mimi nimepewa na mwenyekiti, mbunge wetu ametuambia twende tukalime.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Kagerankanda, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Ezekiel Maige amewataka wananchi kutunza rasilimali inayowazunguka na kwamba serikali itashughulikia tatizo la ardhi kijijini hapo.
Niwaombe sana nyinyi wenyeji na viongozi, swala hili ni lazima tulisimamie ili ongezeko la watu liwe ni wale wahamiaji halali ambao wanatambulika kiserikali, ambao wanaratibiwa.
Nikiripoti toka kijiji cha Kagerankanda katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, naitwa Deogratias Nsokolo wa ITV.
Awali wa mafuta na gesi unaofanywa na kampuni ya kimataifa ya Dogsal ya Dubai umebaini upo uwezekano wa kupata gesi na mafuta kwenye pori la Mkenge katika wilaya ya Bagamoyo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Bodi ya Shirika la Maendeleo ya Mafuta TPDC ikiwa imeambatana na waandishi wa habari imetembelea katika eneo hilo ili kujionea shughuli za utafiti wa mafuta na gesi zikiwa zinaendelea katika eneo hilo linalokadiriwa kuwa na zaidi ya kilomita 600. Kiongozi wa mradi wa utafiti wa mafuta Dr. Avinash Chandri amesema kampuni hiyo kwa sasa inapiga picha za kitaalamu chini ya miamba ili kupata taarifa zitakazowezesha kubaini maeneo yatakayoweza kuchimbwa mafuta kwa ajili ya utafiti wa mafuta na gesi.
We expect this area to have gas at the moment. It looks like it. But if we effort is same, whether you find oil or you find gas, steps are same, technology is same, drilling a well is same, no change. But we expect this area most probably will be gas bearing, most probably, but we don't know today.
Mwenyekiti wa bodi ya TPDC Bwana Michael Mwenda, licha ya kusisitiza umuhimu wa kuwepo kwa wataalamu wazawa karibu na utafiti huo, amesema changamoto inayokabili serikali ni matarajio makubwa ya wananchi juu ya upatikanaji wa mafuta na kutaka kuwepo kwa utaratibu wa kutoa taarifa za maendeleo ya mradi huo.
Ambayo tunaifanya na tumekubaliana kwenye board kwamba katika hatua za mwanzo hizo ambazo wanatafuta haya mafuta na gesi, tuhakikishe tunakuwa na wataalamu wa kutosha wa kufuatilia ili kuhakikisha gharama ambazo wenzetu wanaingia katika hizo operations zinakuwa ndio gharama halisi, tusiingie kwenye mtego tena wa kwamba gharama zimeingizwa kwa mlango wa pembeni. Hii nadhani ni jambo muhimu, kwa sababu katika hatua kama tutafanikiwa kupata gesi au mafuta, gharama hizo zinatakiwa zianze kurudishwa. Sasa gharama kama hazikuangaliwa vizuri, hapo ndio tunaanza kuwa na mgogoro.
Kazi hii inaitwa kwa jina la kitaalamu seismic survey, kwa maana kwamba ni upigaji wa picha chini ya ardhi kuweza kujua miamba imekaa vipi, na katika hali ya kukaa kwa miamba hiyo ndio itaweza wataalamu itaweza kuashiria sehemu gani inafaa kuchimba hapo baadaye.
Mapema mwaka 2007 serikali kupitia bodi ya Shirika la Maendeleo ya Mafuta TPDC Iliingia makubaliano na kampuni ya Dogso Hydrocarbon Power ya Dubai yenye makao makuu yake nchini Canada ili kufanya kazi ya utafiti wa mafuta na gesi katika eneo la Mkenge katika wilaya ya